Nikwambie.
Ehe.
Maana hapa basi shoga yangu nikwambie, hapa nina bonge moja la furaha.
Mhm. We, hiyo furaha nini tena shoga yangu?
Huyo bwana anataka aje nyumbani kujitambulisha.
Mhm. Na mpaka anafikia hatua kuja kwenu hata kuniambia nije nimuone, au ndo unaogopa nitakuibia bwanako?
Nikwambie
Mhm.
na nakujua shoga yangu mambo yako haya, nakwambia umekuja kuniibia.
Hey, asikuibii bana.
Nakujua voi. Kwanza yote 9 10.
Eh.
Yule sema anaitwa nani?
Arjun.
Arjun.
Eh.
Si yule Mahzani si Mahnani
Nani? Mahfuzi au si?
haswa kaishia wapi?
Mhm. Shoga yangu meme kaka na mimba nikitema mate ndo ametoka hiyo, arudi tena mdomoni kole he, nishamtema sasa short, sina muda naye.
Alafu ndo kutambulisha shemeji yako mambo hayo.
Wewe tambulishe.
Usijali, mie kwa wewe, wewe kwa wengine.
Mm. Ah, mie kwa yeye shoga yangu. Ah ah.
Lakini nahisi kama sio wiki hii, wiki ijayo atakuja nyumbani kama nilivyokuambia.
Mhm. Mm.
Akija tu shosti, njoo upate uje unisaidie.
Asa.
Si tena sio unakuja una macho yote yako kwake, uje unisaidie na kazi.
Ah, he. Ah ah. Ah, okay.
Utakuja utamuona shemeji yako na mambo mengine madogo madogo yanaendelea.
Haya sawa basi, twenzetu nyumbani, si unajua tena wazazi huko nyumbani.
Najua mwenzangu, nimeachwa chungu.
Awe mamako hakugombi.
Mama kaondoka kaenda kwenye vikoba.
Hey! Mimi shoga yangu kwenye kupika watanisamee, twenzetu bana.
Nikaona hebu ilipoingia simu yako tu nikazima moto nikatafuta safari niende. Wow.
Najua kama kifo cha Hamisi kimenitatiza sana,
Hicho kifo kimewatatiza watu wengi
Kimekuwaje kwanza kwa mfano?
kwa sababu muda ambao zimekuja taarifa kwamba Hamisi ameanguka yuko hospitali, sisi tulienda pale hospitali, ila
na wale mkamana.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salam.
Ndo kuanguka mpaka hospitali,
Habari ya sasa?
Hospitali.
Na mpaka hospitali. Na hospitali tukawa
Vipi au kunani?
Shoga, kumetokea msiba.
Msiba gani?
kuhusu Hamisi. Umepata taarifa za msiba kuhusu Hamisi?
Hamisi huyu?
Hamisi amefariki.
Kisha eti kafa hafla moja kwa moja hospitali. Wewe unaamini kwa kweli?
kuanguka tu mpaka ICU. Na Waswahili washafanya mambo yao,
Yaani hapa mimi ninavyoona, kwa sababu hata hospitali hatujaruhusiwa kuingia. Sawa?
Kwani?
Kwani mjaruhusiwa kuingia?
Kwa sababu wamesema yupo ICU, na baada ya muda mfupi ndo tukapokea taarifa za msiba. Kwa hiyo familia imeenda kuchukua maiti yao mochari, na sasa hivi sijui imefanya maandalizi gani. Lakini mimi ninavyohisi hili jambo hili si bure.
Kwa kweli ndio.
Ipo namna. Hapa lazima kuna mtu awe katia mkono wake.
Waswahili washafanya mambo yao, na hii migombani he.
Tena migombani ndo kuzidi.
Waswahili hao na mambo yao.
Tumwombe Mungu tu siku mambo hayo sawa.
Basi tuelekeeni huko kwao huko chini. Taarifa za msiba ndo kama hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo ulikuwa hujui kitu?
Inabidi tukampe pole yule ndugu yake,
Mimi nilikuwa sipo, ndo kwanza mnaambia sasa hivi.
Basi twendeni angalau tukaonane na familia
Kweli tukampe pole japo ndugu yake.
tukampe pole yule ndugu yake, maana ndugu yake
na mambo mengine yaendelee.
Sawa.
mdogo.
Haya.
Pole sana, pole sana, sana sana, kwa sababu sisi ndo rafiki yake. Alafu ni hafla tu amekufa, inatuuma. Na kuomba usife moyo, yote haya ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akipanga jambo lake lazima liwe. Kuna kuomba usihuzunike.
Mimi nishapoa, lakini bado inaniuma. Kakangu katoka nyumbani mzima anatembea, lakini baada ya masaa kadhaa nasikia yuko hospitali.
Sasa unalia nini? Nyamaza, sote tutaenda huko huko, na sote lazima tutangulie kama alivyotangulia kakako. Kuna kuomba unyamaze, haya yote yatapita na utasahau. Ko mimi sina cha kukwambia, napenda kukwambia pole pole sana.